Step to Kiok, Kisumu Youth Olympic Center. From hapo nikakaa hapo from form 1 up to form 4. So maliza form 4, then unajua sana nilikuwa nahitaji football saa at least ilikuwa saa inaweza nilipa from hapo. So nika join Palos FC, of which ilikuwa timu ya mtaa by that time, sponsored by Makini. So walikuwa Makini Schools.
Makini Schools, eh? Yeah.
So walikuwa wanatupea kitu kidogo. So hapo ndio journey yangu professional ilianzia. Palos nikacheza one year. Then nikaingia Western Stima. From Western Stima nikaingia Gor Mahia 2017. Then nikacheza one year pia nikaenda Europe. So from Europe again, yeah.
Tirana. Utatuambia hiyo movie yako ya Tirana baadaye tu.
So from Europe again nikarudi Gor Mahia hadi sasa hivi sasa niko huko.
Kuna karuma, kuna karuma bana. Unajua lisemwalo lipo na kama halipo laja. So utakuwa unatuambia pia cause I think from yesterday or the day before kumekuwa na so many people walikuwa wana speculate ya kwamba unataka kutoka Gor, sijui unaenda wapi. So utatuambia, tuko hapa tu leo, hatutoki. Leo tunapiga aluta ya ball, aluta mpaka che. Mmesikia? So buyini bundles na watumia mabundles pia wale watu mna watch, tuko aluta hapa mpaka asubuhi. So Makapi hapa, it's very important that to share information because one of the reasons why we've actually been late for the show is that tume receive very good news, very very good news. The federation, which is the Football Kenya Federation, inasemekana wamesign a multi-billion deal, yeah, with one company. It's still speculation. Inasemekana it's a betting company. Rumor has it that inaitwa BetKing. I don't know, FKF wataconfirm maybe baadaye, but inasemekana the company has roots in Nigeria na hiyo deal 1.2 billion. Presda arudi asirudi, Presda lazima arudi bana. Hey, hiyo ni deal bigi bana. 8 million, what it means it's that wamesign 1.2 billion for 5 years. That means every KPL club itakuwa ina receive between 8 to 15 million Kenya shillings per season. Your take?
Mi kwangu hata umenishtua juu
Eh? Buda unaka kitu leo unapake.
Hiyo naweza sema hiyo nadhani hata itakuwa sponsorship ingine itaingia kwa history hapa Kenya.
Haijaifanyika.
Yeah, sijaisikia kitu kama hiyo. Itakuwa ni fiti pia, itatengeneza mambo yetu ya bola hapa. Pia juu hapa hivi jo kuna quality hapa Kenya, na ukiangalia wale wachezaji wanatu represent huko nje, unaweza ona wanacheza na ni kitu fiti sana, na niko sure kuna wachezaji wengi sana hata wale hatujui, maybe walitoka Kenya kitambo, wanapiga tu ndimu, lakini ni watu wetu, labda waliepa hii shida yetu hiyo, unaelewa. So juu kusema ukweli ligi yetu imerudi down for the last kitu kama 3-4 years, mi naweza sema ligi yetu jo imeenda kishuka.
Kabisa.
So nikisikia kitu kama hiyo kutoka kwako saa hii live hapa saa hii kwako ina
Live and direct. You first heard it on Tuchapiane. Kama umesikia mahali pengine ilikuwa ni rumor, confirmed kwa Tuchapiane. Le Capite.
Yeah.
Hiyo deal unasemaje? Itabidi uchange mind buda, hakuna mahali unaenda.
First of all naweza sema ni kitu poa sana kwa football yetu. Cause ukiangalia venye captain amesema, maybe for the last 3 years, but ukiangalia the most year yenye watu wamesuffer sana ni this year, due to venye since SportPesa wali pull out. So imekuwa challenging sana na imekuwa ngumu sana kwa wachezaji. Ukiangalia hata for the first time nilikuwa naona ligi watu wanapewa walkover, of which si kitu poa kabisa.
Kweli kweli.
Inafaa tunacheza, tuna sweat, tunapata point kama umesweat. So I hope hiyo deal itasaidia club zingine kuamka zenye zilikuwa at least zinaenda kama ni kama inaenda kuanguka. So itasaidia clubs kuamka na wachezaji at least pia wapate kitu wakiingia nyumbani.
Kabisa manze.
Naam.
If you're watching us live from home, maze sijui mnaichukuliaje hii news, but I want you to tell me how you feel pale kwa comment section. I think this is one of the best thing that has happened to Kenyan football. Tangu nianze kucheza ball, mi sijaisikia ati federation ama sijui KPL imesign deal kama hii maze. Of course it's an election year, but sisi we don't care. Ikwe ni juu ya election, ikwe ni juu ya nini, sisi what we care is that the players should get something, players need to be paid. Na deal kama hizi mazee zikicome through, mali pia federation wamefanya mablunders mingi sana na nyinyi wote mnajua na huwa tunazisema hapa kwa show, but mali pia wamepiga tick, tunasema, si ndio?
Kweli kabisa.
Yeah.
Hiyo mi naweza sema hiyo ni step fiti. Kutakuwa na hizo shida, Kuna watu wanasema ligi ikuwe basi na teams kidogo, basi ikuwe competitive, watu walipwe fiti. So hakutakuwa na debate kaa hizo, hata kukiwa na teams kama hizo vile iko 18, vile watu wengi majority mi najua waga wafurahii juu ilileta more problems. So mi naweza sema yani hiyo itakuwa ni boost kubwa sana, kutakuwa na shida kwa matimu juu ukiangalia hiyo do team inapata, niko sure ni grant itakuwa per month, itakuwa ina come every month, plus ile team ile sponsor iko nayo. So wakiongeza, nadhani hizo shida zitaisha na ball itakuwa competitive. Juu juzi nimeona hapa senior akiwa hapa, Kevin Kimani, wakiwa na my top defender Yujo. Waliongea vifiti sana, nililearn vitu mob kutoka kwao. Na ukiangalia kitu walikuwa wanaguzia sana, hata Kapi mwenzangu atakwambia, ukilipwa fiti na viwanja ziko sawa nini, yani mambo iko sawa, mtaona hiyo kitu mnataka kuja kuona kwa kiwanja. So mi nadhani hiyo imesaidia sana, kama iko vile unanistua hapa.
Kago anasema kuna player hapa wa Posta Rangers anaitwa Danson Kago, anasema bora isikuwe ni ya campaign ama show off, then after one year turudi pale pale. It's very valid point, but sisi tuko hapa mzee. The reason why tumeanzisha some of these shows ni kumulika. Mazee, ikikuwa ni para, tutakuwa hapa, tutabeba mabango. So saizi kwa saizi we go with what is there. Imesemekana, so we won't take much time dwelling on it. It's something that has just come in as a breaking news, so tutafuatilia and we'll be giving you more information as we proceed. But right now, as it stands, FKF wamesign 1.2 billion deal for 5 years with a suspected betting firm from Nigeria. So tutakuwa tunangoja watupatie official release. Unajua president vile anakuaga, alienda pale kwa Twitter akatweet, so anaweza kuwa pia ametuingiza, but ni sawa, hivyo ndio amesema, so tutamhold accountable. Alright, so moving on swiftly. Sasa ndio show inataka kuanza. Muguna, kuna mtu hapa anaitwa Morris Dickmoyo anasema, alafu mimi ni fan mkubwa wa Muguna, mi husaka namba zake nakosa, ukipata unaweza nitumia? Buda, kuna fan wako hapa anataka namba, itakuwaje? Nimpatie?
Aingie inbox.
Aingie inbox, si ndio?
Yeah.
So watatafutana na yeye. Tunakuja kwa story yako ya transfer in a few, but before that, mnaona floodlights ziko hapa. Na hii inanikumbusha ile time derby ilikuwa inachezagwa pale Nyayo Stadium. Na Kamura hapa juzi ulikuwa State House pale, nakumbuka ulikuwa na Hunye, siku ile mlikuwa mnataka kwenda kucheza the last Mashemeji derby, I think. But there's something you told the president about Nyayo Stadium. Tell us.
Ni ukweli, hapo State House jo ni mahali ukiingia atmosphere ni ingine. Ni sad sana tulienda juu ya shida. Ingekuwa poa tuende kama tunaenda si ni machampion hivi, ni kitu inaweza kuwa fiti. But all in all, ilikuwa lazima tutafute ile usaidizi sababu hali ilikuwa mbaya.
Kabisa.
Unaona? So niliguzia kitu moja hapo na nadhani pia ilimfeel juu. Na ni kitu pia naweza nikiwa huku chini nilikuwa naonaga hiyo ni home ground ya timu mingi hapa Kenya, but nadhani hiyo ground ina swara fiti sana na Ingwe. Hivyo vile wanasemanga, "This pitch is an antelope." Hii ground ni swara. Kuna maground ni swara hamshindagi. Hey. So nadhani Nyayo ikirudi ni pia naonaga ni karibu na mafans, ni kama iko katikati, unaona, so nani inakaa iko mahali pa safe, iko town. Yani waga ni iko tu na mood ya football. So itakuwa poa sana wakiwakia irudi, mafans waenjoy ndimu na pia si tuenjoy pale. Ukiwa pale Nyayo unasikiaga unacheza ball. Si ati hizo viwanja zingine usikiaga unacheza ball. But kuna vitu mingi sana zo huingiza wachezaji kwa game.
Kabisa.
So naweza sema niko sure wanashughulikia na naonaga kwa mtandao mafoto zinaendelea fiti. So mambo ya COVID ikiisha, wajue vile tutarudi ball. Niko sure maybe itakuwa ready tuenjoy ball hapo. Yeah.
Maze, kama kulikuwa na experience, so I think most fans in Kenya, na hiyo ni kitu mi hufuatilia sana pale kwa mtandao, KPL chat, kwa wadau pale, kwa forum zetu za football. I think most football fans wana miss ball pale Nyayo Stadium. Not only the Mashemeji derby, but hiyo tu vile unasema proximity to the stadium, kutoka tao watu walikuwa tu wanatembea. So hiyo kitu ya kupeleka magame Machakos, na Kapi pia wewe maybe utachangia kidogo.
I think imekuwa ni kitu hatuwezi, sijui tunaweza isemaje, but a lack of stadium in the country. What do you have to say about it? Wewe ni mtu umecheza nje, facilities ziko, yani unaingia ground to another one. Imewaffectaje nyinyi Kigor? Ama nyinyi hamna home ama away? Mnapiga tu mtu.
Naweza sema first of all venye umesema sisi hatuna home ama away, of which kila team kwa Premier League inafaa ikuwe na pitch yao. Of which ukicheza home ground inafaa ni advantageous kwenyu.
Kweli.
'Cause mafans ground iko kwa place mmekuwa based. So kumaanisha mafans wenyu watatokezea wengi kushinda mafans wa opponent.
Kweli.
So inafaa tukuwe na magrao mob. Not only Nyayo. But pia ni superb pia Nyayo imemalizwa, at least itatusaidia. But inafaa teams zi work on that. At least kama teams maybe tuko 18, kama 16 zinaweza kuwa na grao zao, maybe in the next 2 to 3 years, inaweza kuwa ni plus sana kwa ligi yetu. Yeah.
Then kuna kijana, kuna best yangu fulani anaitwa Ish. Ish, sijasahau bana. Unajua ushaanza kunitumia ma message, ushaanza kunitumia ma WhatsApp, sijui nini nini. Ish Njenga is a very good friend of mine. Tuko naye kwa timu moja pale Hippos FC. Ish ana celebrate birthday yake leo. He's just turning 16 years old right now. So ndakuwa na wish Ish Njenga a happy birthday. He's a photographer, ye ni fashion designer, ye bado ni comedian, ye bado ni magician. So he's a master of all trades. Na kuna keki yake pale pembeni. Tukishamaliza show, tutapin location and then we will be celebrating with Ish Njenga pamoja. So Ish, happy birthday. And if you're watching us na una celebrate pia birthday yako, happy birthday to you too. Kamura.
Yeah.
Kuna time uliendaga majuu?
Sare.
Buda, uliendaga trials ama ulisign au usemi bana?
Nilikuwa kijana mdogo nikienda. So kuna kuwaga na hizo opportunities, nakwambia MYSA inapeaga mayouth wa hiyo area, mahali MYSA iko. So ni kazi poa sana MYSA walifanyaga. Si ushukuru sana huo mzae. Msimuone ni mzee hivyo. Amesaidia bola hapa Kenya.
Munro.
Munro, ukiangalia talent mingi zimepitia MYSA. Hiyo naye alisaidia sana. So kuna mkiendaga hiyo Norway Cup, kuna mna host ya Goa Week na walami, kila player anapewa host family. So hapo inakuwaga sasa ni ujanja yako sasa.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Vile discipline unaweka, vile unabamba huo host family nini. So akiona una discipline, ukirudi mtaa una keep in touch na yeye. So unaweza rudi tu ukapiga visit, mkazungumza moja mbili about the future.
Yeah.
So juu hatutacheza ball milele.
Hauwezi cheza ball milele.
Na si wote, njia si moja, jo, hatuwezi toshea wote mahali pamoja. So lazima tufikirie what's next after football.
Kabisa.
Yeah, so haikuwa ati round ya trials ama nini. Yeah.
Tirana. Kuliendaje buda?
Tirana ni timu poa.
Kidogo kidogo vu, kidogo tena ha. Ei. Rada.
Saa zingine maisha inakuanga hivyo. Yeah, tunaweza panda, saa zingine tunaweza shuka. Of which hiyo ni part of life.
Kuna kitu Eugene alisema hapa on Saturday, eh? Eugene Asike, pia Eugene Asike amekuwa on the move hapa na pale, but alisema kitu moja, alisema kama una make move Europe ama kama una make move nje ya country, lazima i make sense. Kama hai make sense, afadhali urudi mtaa, because personally mi nimeishi majuu pia na na understand life is very difficult. What happened?
I think for me, mi nasema nothing happened. 'Cause ukiangalia at that time, nilikuwa nishacheza 2 years in KPL. And I was growing very fast. 'Cause teams zote nilikuwa nacheza, nilikuwa nacheza 1 year na nasonga, 1 year nikisonga.
Yeah.
So I had so much confidence in that move. Na since nikiingia KPL ilikuwa dream yangu kucheza Europe. So ilikuja so soon and I had to take it.
Yeah.
'Cause I was like following my dream. But kufika huko again, hiyo move ilinisaidia sana.
Okay.
'Cause nikiwa Gor Mahia nilitoka Stima kama mi ni best player in the league. So kufika then Gor Mahia again, vitu tena zikakuwa poa, of which again nilikuwa starter, nikacheza mechi zote.
Yeah.
So I think like so far journey yangu ilikuwa imekuwa too smooth. I needed maybe a challenge Kitu at least ilikuwa inaweza expose weakness yenye niko nayo. 'Cause by that time unajua vitu, sisi kama human beings, vitu zikiendanga poa, by that time haujuangi we ni nani until upate challenges kiasi. So ilikuwa move yenye ilini build kabisa as a player, 'cause kuna vitu mob bado sikuwa na understand about football, na nilikuwa na weakness bado as a player, of which pia nimelearn from huko. So ni move mi naweza sema maybe watu wanaiona ni kama ni negative towards my career, but mi naiona ni kama ni positive kubwa sana. Na ni kitu imeni change kuwa mchezaji mwenye niko sasa hivi.
Good stuff. Mmesikia? If you're watching, you've heard it from the captain. Ameshasema yote, so siwezi ongezea kitu ingine. Bro, kuna ile team iliendaga, I think kulikuwa kwa ile squad iliendaga Hull City. Were you there? Were you part of that team?
Yeah, nilikuwa.
Ile team ilienda England kucheza na Hull City.
2017.
2017, mkiwa na kina Jemo, kina Zwang, sio?
Yeah, nilikuwa. Yeah.
Inakuwaje sisi tulichukua our best team kutoka hapa in terms of, ulienda ya Spain pia? Spain pia ulienda?
Yeah, hiyo KPL All Stars.
Pia ulikuwa?
Yeah.
Tukienda huko mazee tunapigwa tu. Hey! Buda, tuko down na kibola ama what is the difference between teams za huko? Because I think hata Hull City walituwekea timu yao ya under 23.
Waliweka reserve team hapo, hakuweka, hakukuwa na mchezaji, sikuwa na mchezaji hata mmoja wa senior team.
Na bado wakatufinya.
Yeah, but sasa unachoma. Unachoma.
Tukafinywa.
Tuko live.
Haina noma.
Unachoma.
Buda, tupeleke la rada. What happened?
So preparation yetu hapa, wewe unajua vile kapi mwenzangu Muguna anasema. Hiyo watu dream kutoka nje. So hakuna mtu anaanzaga ball anataka kuwa mamtaa. So ukiangalia watu wengi tulikuwa hapo, ndio ilikuwa All Stars, tumemix ma youth na experience nini. But ukiangalia mimi age nilikuwa nayo hiyo time ni 3 years back. Ilikuwa na feel ni kama niko prime. So si ati nilikuwa na ambitions kubwa hivyo sana ati nataka niende Manchester nione ati ni sign. Haikuwa hivyo. Ilikuwa tu ni uende upige shughuli, maybe unaweza kaonekana na mtu hata kama si England ama wapi. But nadhani wengi wetu tulienda na hiyo pressure na haikuwa poa, na wish tungekuwa na mtu wa kutuzungumzia, kutuambia ile kitu tunaenda kupata huko juu. Hata tuko tunajua tunaenda kucheza na reserve team, unaona, tuko tunajua opponent, sisi tulikuwa tunajua tu jina ni Hull City. So ndio Mentality haifai kuwa ati juu sasa ati tungejua ni vijana wadogo, sasa kuna vile tunge approach hiyo game.
Watu wa chini buda.
But sasa naweza sema ukiangalia hiyo game kulikuwa na ka pressure fulani tu yani. Ilikuwa ni timu ya kwanza sijui kucheza England nini. Yani unaenda hapo ni una make ka history kengine, wewe pia kana kuguza ukicheza game. But ukichezanga game hata uonagi mafans, unasahau hizo vitu zote.
Kweli kabisa.
Wewe sasa mtu unaonaga ni opponent, ujue uko kwa position gani, unafuata tactics za coach nini, kuna saa grao inabidi kwa wachezaji nyinyi mnaamua ya coach imekataa hivyo nini, unaelewa.
Mnaipiga hivyo hivyo.
So but hiyo siku naweza sema si ati hatuna talent ati hiyo siku, juu tulikuwa na wazee akina Ham, kina Mundial, kina Stuma, kipa naye Kenya wana hapo Matasi.
Kulikuwa na watu, kulikuwa na watu wazito.
So naweza sema tuliangusha kanti.
Otaso walitoa ndani just four.
Naweza sema tuliangusha kanti kwanza vile walikuja kusikia ni reserve team. So but ni experience poa kwa si wachezaji, juu ukiangalia hiyo team kuna wengi walienda AFCON. So naweza sema ilikuwa ni learning process vile Kapi anasema ni poa kuenda kulearn huko nje.
Kweli.
Ujue kama you are good enough ama yani ulearn wapi unafaa yani kuimprove, unaelewa? Si ati ukue tu mtaa unaona wewe uko sawa, unaitwa maestro huku mtaa na kumbe yani hauko ready, you are not good enough. So mi naweza sema ilikuwa challenge poa hata kama tulilose, na mimi hushukuru sana. Yeah.
Kuna mtu hapa anaitwa Holy Vic. Vic anasema nashika mic kama Vybz Kartel. Buda. Kwani mic inaveshikwaje? Mic inaveshikwa hivi nini buda? Hivi. Ah, wacheni bana. Okay, so Vic pia anafanya vitu fit sana. Ameanza show yake fulani kwa Madgoat. Leo I think alikuwa anafanya show ya one of the Morans, jamaa wa basketball. So check out on Vic pia, yeye ana show yake on Madgoat TV at 6:30 every Wednesday. So tukitoka pale Madgoat, si uingia hapa tunaendelea na kuchapiana. Ni football mpaka aluta. Watu wale walikuwa wamepata matisho, I hope zilikuwa delivered. Wale walipin location, ule jamaa wangu wa Kiritiri Tosh. Tosh kwanza aliniambia nikwambie ile jazi yake vipi? Kiarie Mbugua.
Tosh, Tosh.
Utapata. Hatuna sponsor bana, hakuna manguo.
Tosh naye ana collect, ye collect. Herbert Murunga Azizo. Azizo anasema very composed gentlemen, real leaders from the way they talk. They were not accidentally elected as captains. Yani anawanyunyizia sifa hapo mbaya. Muguna.
Naam.
Kuna time ukishinda player of the year ukiwa Western Stima ilikuwa uende trials Australia, team inaitwa SV Horn. Sasa hii iko Australia second tier. What made you not move? Ndo ukajoin Gor, ulifeel aje? Haukuwa mature ama ulitaka tu kucheza Gor kwanza? Na hiyo team yenye ulifaa kwenda kucheza iko owned by the Japanese legend Keisuke Honda. Huyu ni Mix Wanjala, jamaa wa FC sana. Ndiye ameniambia nikuulize hiyo swali.
So I think kitu ili happen ilikuwa na hiyo move ilikuwa na issues mob. Because at first already nilikuwa nishakuja Nairobi na nilikuwa nisha agree kusign na Gor Mahia. So kwa ofisi venye tulisign na chairman, chairman alisema just sign, then if that move will materialize then yeah, Ador.
Ador alikuingiza.
So akasema hiyo move, alisema hiyo move iki materialize then atakuwa free kuniacha. So nilisign na Gor Mahia by that time, nikajoin team pre-season. Then kukaa by that time pia nilikuwa nafuatilia visa yangu kwa Austrian Embassy.
All right.
So kitu ilifanya hiyo move haikuenda through sana sana ni walininyima visa from nini? From the embassy.
From the embassy. Inua mic juu kidogo.
Yeah, walininyima visa from
Usishike mic kama Vybz Kartel.
hapo iko sawa.
Hapo iko sawa, eh.
So walininyima visa from the embassy. Then wale majamaa wakakuja, walituma directors wao wa club. Then wakakuja pia wakajaribu kuplead but ikakataa. Yeah.
So hiyo ndio ilifanya move haikuhappen.
So hiyo ndio ilifanya move haikuhappen.
All right.
Naam.
Bro, maze, yani tangu 2016 sasa tuko 2020 mpaka corona imekam.
Yeah.
Hamjawahi shinda Mashemeji Derby. Kabla utuambie kwa nini hamjawahi shinda hiyo Mashemeji Derby. Eh? Kuna mtu anasema niwaulize swali nyinyi wote wawili. What's your take on foreign player influx kwa vilabu zenyu? Inasaidia kuleta kompe ama inaharibu? Na kama inaharibu, inaharibu aje? Because ukiangalia AFC, uangalie Gor, especially Gor, I think your foundation has been built entirely on foreign based players. Kuanzia siku za kina Serenkuma, coaches pia Mlami, kina Kerr, siku zetu ilikuwa ni ma local based. Buda ulikuwa kikosi ya kwenda Sony kitajwa hivi, unasikia Malik Hassan. Yeye kwanza alikuwa anachoteaga ule tunda. Lazima akue kwa team. Ken Oliech, Bramwell, mimi ni legend pia pale Maya, niko na pale ukienda pale kwa ofisi ya Ador unaona wallpaper yangu pale. So hiyo foreign influx ya players ina affectaje team in terms of local players? New filaje ama footballer wakikam kutoka nje wanakam wanachukua namba? Because in other leagues ukienda mali kama ukienda Uarabuni, foreign quota watu wale wanakubaliwa kucheza kwa team at the same time it's only 3. Hamwezi cheza more than 3 foreign based players kwa team at the same time. So ina affectaje? Tukianza nawe Kapi.
I think for me naona foreigners kuja kwa ligi ni kitu poa. Cause mchezaji once uko na talent haufai kuwa limited. Inafaa unaweza cheza any place, any place so long as the club inakuneed. Cause we should not look at them as foreigners. Inafaa tuangalie ni kama watu wana to help kugrow football yetu. Hatuwezi grow alone. So inafaa ikuwe challenge kwa local based na at the same time umejua tuna learn from each other.
Yeah.
Yeah. So mtu akitoka maybe Rwanda like Jackie tulikuwa tuko naye, una learn vitu mob kwake, yeah, Tuyisenge.
Tuyisenge.
Una learn vitu mob kwake, unaona venye anajiconduct. At the same time yeye pia ana learn vitu mob kwenyu. Then tunakuwa kitu kimoja cause all of us naweza sema we are one. Yeah, inafaa mtu akipata hiyo chance anaweza enda kucheza Europe, then why not? Kama ni mzuri anaweza kwenda kucheza huko. Mbona mnyime hiyo chance ati juu tu ni mnataka kugrow home based? Mtu inafaa acheze mahali popote tu freely.
Buda umejibu kama captain. Wacha tusikie hii pande yetu ya Ingwe. Abana befue, bana baingo. Ehe.
Na unanipasha.
Pressure.
Ama juu nakaa pia hapo uninyorosha.
Pressure.
Ingwe ni kubwa bana, ni vile si tunaiangusha, usidharau.
Peleke.
Mi naweza ameguzia kila kitu by the way. Sidhani nafaa tuogope hiyo competition. Ni poa vile si tunatamani kutoka.
Kwenda hiyo Zambia, kwenda hiyo TZ, vile ungependa kutreatiwa huko, umeenda upro. Wacha hao kama ofisi imeona ama wanaona yani inafaa wakam, inafaa tunawatreat tu kama maprofessional. Tunawafanya wa feel at home. Kama wanaweza, si wanaonyeshaga tu na mafano wetu pia huona huyu anaweza. Anafunga mabao, anapiga mapas, ana defend fiti, ni kipa mfiti. So uwaga yani ball huchezwa mchana, so yani siwezi sema ati ni kitu mbaya, mi naweza sema tu ni kitu poa tu. So hiyo side ya league inafanya pia league inakuwa na competition. So yani ni kama mtu anakuja kukunyang'anya kazi, so inabidi uji boost jo, umuonyeshe umekaa mtaa. So hata iwaga fiti sana hata wakikaa bench, unaona, ndio tuonyeshe yani sasa wawezi, yani unaona ni njia poa sana kuonyesha na hard work. Mmekaa mahali ndimu pia inachezwa.
Inapigwa, eh.
So hatufai pia tukubali wakuje waone ni rahisi.
Mlegeze.
Yeah, so, yeah.
Ehe. Huyu ni kazo ya Miguna Miguna, lakini hata haizi sema. So Kapi, Gor wanashindaga ligi kila season, year in wanashinda. Hii mwaka mmeshinda, next season labda mtashinda bado, but mkienda pale kwa Champions League ya Africa, hii Champions League yetu, mnatolewaga mapema sana, mnakuja ile ya down, ile inaitwaga CAF CC. CAF CC ndio equivalent ya Europa League, sio? Is it one of the reasons why you want to leave? Before you tell us why you want to leave.
No, si one of the reasons. I think to be honest with you, one of the reason ni it's about financial. Yeah, so you know, as a player sometimes unakaa mahali then frustration inaanza kuingia, 'cause unapata you are only happy ka uko kwa grao.
Kweli.
But ka uko home then you are a different person. Hizo stress zinakuwa mob, depression, kitu kama hiyo. So una find like inafika at a time mtu kama mimi siwezi penda ati maybe mamangu ananipigia simu ama babangu, then I'm not in a position to help. Umejua inani frustrate.
Kabisa, na unachezea timu kubwa.
Yeah, inani frustrate and at the same time that's why nilitoka nyumbani. Nilitoka nyumbani kwenda nje kwa street kutafuta.
Kweli.
So nikiwa kwa street then ananipigia simu then siwezi msaidia, so Inaniacha na stress.
ngori.
Maybe anaweza sema ni sawa, but me what I feel inside is not right. Yeah.
Wow. Hiyo umetouch one of the most sensitive parts, which brings me now to the next part of the interview, and it's good that it has come from you, we mwenyewe umeileta. Talking of your parents, kuna siku tulikuwa tunacheza game hapa Kasa, I think mlikuwa mnacheza na Uganda. Game yetu na Uganda hapa, nilibebaga madha kutoka Kasa nikampeleka mpaka mtaa. Madhako, sijui kama alikuambia kuna mtu stranger alimpelekaga.
Yeah, Yeah.
ilikuwa ni mimi. So tupatana hapo, akaniambia, "Kijana, nimetoka kuona tulipiga story maze. Ni vile nilikuwa na haraka, ningemuingiza pale chuo mtupige zile zetu."
Ungemuingiza.
Tutafanya tu, hakuna noma. Sasa tu atakupiga move, so wacha tutachora. Unasemaje Kapi? Kuna COVID saizi imekam. Muguna ameongelea story na pay, that is one of the reasons why he's leaving Gor Mahia. Sisi vile tunajua mashemeji wetu, si tunadhani majamaa wako na ganji. Maze si tukiwaona hivi, ukienda mtaa, si tunajua saizi Gor wanalipa because I think Deno akiingia Gor, Oliech, kulikuwa na rumour ya kwamba analipwa karibu sijui 300,000. Tukaanza kufuatilia nani mwingine, nani anamfuata, ikakuwa ni wewe pia uko pale. So ukiniambia kitu inakutoa Kogalo ni juu hamlipwi, na utatuambia ni how many months hamjalipwa kabla tuende kwa story yako ya pali unaenda. Ingwe situation iko aje? Na usiniambie pia ni hivyo hivyo, because hizi ndio the two biggest clubs, not only in Kenya, in East and Central Africa. So usiniambie pia nyinyi mko kwa hiyo situation, buda. Ndajam.
Aha, mi naweza semaje, hata kama sijapata experience hivyo sana hapa Kenya, but nikiangalia vitu vile zinafanywa nje mzee, sidhani utapata Manchester kuna mchezaji huenda kujiongelelea contract ati anaingia kwa ofisi, ati sasa una imagine Maguire ati alienda ofisi ya Manchester anaongea, ni agent anabonga bana.
Kweli.
Sasa tutaanza upro hapa Kenya, ile siku kutakuwa na maagency poa, watu wakubali kusaidia wachezaji. Yaani mchezaji isikuwe mchezaji anakaa ofisi ya Gor ama AFC. Hapo sasa ndio upro inaisha. Yeye anaongelelea ati anajitetea. Inafaa yani wachezaji wanasimamiwa, hapo ndio upro inaanza. Hapo ndio mambo ya ganji. Unaona mpaka mchezaji Analipwa ganji hafai kulipwa juu alijiongelelea. Na maybe ana worth more juu ya kitu anafanya grao. So mi naweza sema ni FKF, si ndio? Nadhani inashughulikia boli yetu.
Federation,
washughulikie vitu kaa hizo. Nadhani hiyo ma club licensing na nini, waingize vitu kaa hizo. Yani hii ni top league hapa Kenya, na kama tunataka kuanza mahali, hiyo kitu pia siku moja wakuje wafikie. Isikuwe ati AFC Gor wachezaji hawana maagent. Na mind you, sasa wacha niseme juu ni live, mtu kaa mi sina agent, unaweza imagine?
Aje na mimi niko hapa, buda.
Sina agent. Watu wanaogopa kukushika mkono, yani watu wanatoka huku nje juu wanashikwa mkono. Watu wasiogope.
Kweli.
Si haimaanishi tumegrow maisha huko si ni vichwa ngumu. Tuko discipline manze.
Kweli.
Unaona?
Naiona,
na kitu iko ni watu hawataki kusaidiana hapa Kenya, na hiyo ndio inafanya wachezaji wanaumia. Fungueni wachezaji akili, waonyesheni upro. Alafu wata deliver tu kwa kiwanja vile Muguna anasema. Hakuna vile utakaa home uko depressed, hauna ganji, hauna nini, hukai fiti, bado wanataka after ball wakuambie ati invest buda nini. Kuna wachezaji wana make do ndio wanafikiria vitu zingine.
Kweli.
Siwezi kudanganya. Sahii siwezi fikiria kudo kitu ingine kaa sija settle. Sipati do na ball sahii mimi. Siwezi kuficha, hakuna kitu nado. Siwezi soma kitu, siwezi fanya nini. Juu mi ball, mi nategemea ball.
Kweli.
Nataka ball inipe do niweze kufanya kitu. Juu mahali nimegrow maisha, siwezi grow na hiyo system mpaka Mathare nikose kubaki kwa ball.
Kabisa.
Unaona?
True.
Natamani sana nibaki kwa sports.
True.
So naweza penda kuanza kusoma hizo vitu juu age niko nayo, niko na kitu 5 or more years kucheza. Ile active sasa, ile yani uko kwa prime, unaona, kama defender. So naweza sema wasiogope kusaidiana. So nadhani hiyo ndio inaleta shida mob. Yeah.
Nimeona hapa Francis Kahata is watching. Kachi. Kachi ametoka Kogalo. Free agent. Buda, player kama huyo anatokaje free? Saizi pali ameenda Kachi, juzi kukiwa na COVID. Tulimwona hapo kidogo kidogo, sijui Julius Nyerere Airport, buda amepiga mpaka ka mask. Kachi saizi mpaka dread zimenona. Kachi ile story ya sijui kulala airport hakuna buda. Boss Muguna, mimi nimekuwa Gor. Chris alikuwa TM wa mine. Chris Darling, Mrasta, selector.
No.
Selector alikuwa anatupatiaga 70 bob as a team manager. Tuende home at 3 a.m. Inabidi uingie wapi? Inabidi uingie Monte Carlo, usikie reggae, ulambe kafanta ka 20 bob hapo mpaka asubuhi, utembee uende mtaa. Na hiyo 70 bob ametupatia hata si ati ni ya team. Hiyo tena ametoa kwa account ya Doti Family. Buda, saa hizi bana tuko 20th century. Mzee, ukiniambia bado kuna hiyo noma, mazee unanifrustrate jo. Buda unachoma. Buda enda, enda. Unaenda timu gani?
Siwezi sema ati naenda.
Sema, kwani iko nini?
Siwezi sema ati naenda 'cause
Ama sasa umesikia ka 1.2 billion kamekam hivi?
Hapana, ukiangalia, nilikuwa nimecommunicate na ofisi before and ilikuwa like last month and hawakuwa wamereply until maybe for 4 weeks. So, but jana nimekuwa na chairman and ilifaa nimwone leo again, but kwa bahati mbaya alikuwa ako na meeting. So tutaonana maybe kesho. From there then tutajua sasa way forward ni gani.
Lakini unajua ule ni lawyer, atakuchezea ile inaitwagaje ile term ya law ile, sijui ndakumbuka ndakuambia, but kaa rada buda. Buda ikijipa, mi ile kitu mi husema, tunacheza ball ili tuendelee. So ukipata mpenyo mahali, kama imejipa bro, kuna rumors ya kwamba kuna Petro de Atletico ya Angola, Zwanga amecheza huko. Saizi nani ako huko, Tisenga ako huko. Kuna rumor ya kwamba kuna Simba pia wanakudai, kulikuwa na rumors ya Yanga. Buda, TZ hapa mazee, mi siamini yani, wallahi siamini ati unaweza enda TZ upigwe $5,000 kama mshande. Juzi hata Kachi amenitumia kakitu. Kachi mmoja, Adele alisema Kachi mfuko wake ni kama Scorpio haitoagi, lakini juzi amenitumia kakitu. Hiyo inamaanisha maisha yake, life yake sasa imebadilika, unaget? Sasa wameshinda ligi. Congratulations Francis Kahata for winning the Tanzanian Premier League. Hiyo tutamalizana huko kando. Sasa hizi tuko live na lazima watu wajue zile shida ama players wetu wanapitia, because saa zingine unaweza ona mchezaji yenyewe ametulia, labda hapeani hiyo performance, but ndio hizi vitu wanatuambia hapa mazee.
How many months zimeenda kama mjalipwa?
Mi kitu naweza sema, juu ni shida iko, na mi naweza sema kitu naweza sema ni kugive thanks juu sababu vile tumepitia ilikuwa ni noma, timu haikuwa na sponsor, so huwezi walaumu, huwezi laumu ofisi, huwezi jilaumu kuwa hapo. So mi naweza sema imekuwa ni time ngumu juu tangu SportPesa waende main sponsor imekuwa ni hard, but nashukuru mafans wetu kwanza sana kwa kutuachilia, walisimama na team. Ofisi walikuwa wanajizama. Una imagine kupea team fare every day na yani hakuna ganji kabisa. So naweza sema ilikuwa ni time ngumu, sitaiongelea sana sababu ni time yani mchezaji afai apitie. Unaingia mtaa hivi, yani hauna hata, yani huna hata food manze, unaelewa? Na wewe sasa unacheza ball na bado unasaidia, kuna watu unasaidia, unaelewa? So inabidi unaingia kwa madeni manze. Juu hiyo nasema juu ni real, watu wameingia kwa madeni.
Ni reality, ni reality, yeah, reality.
So siwezi kudanganya. Unakuwa ni mtu wa kuombaomba na juu watu wanakutrust, wanakuhelp. Mi naweza sema ukweli. Yaani nafika mahali mpaka ukitext mtu hi, anadhani utamuomba ganji. Una imagine imefika hapo. Na maybe tu unamjulia hali. So hiyo ndio situation ilikuwa, na nashukuru sana. Yaani mafans wetu hawakutuachilia, ofisi haikutuachilia. So na wachezaji pia wasione ilikuwa rahisi hivyo kubongesha hawa wachezaji juu kuwa leader yani inafaa ikuwe nje na ndani, si kwa grao peke yake.
Kweli.
So mi naweza dhani wachezaji pia walifanyika kuwa rahisi, wale wachezaji wako Ingwe. Juu mi nilikuwa naongelesha, nilikaa hivi chini nikaangalia hiyo team jo, hapo mi ndio nimekaa sana na mi ndio kapi bado. So nikaona hii team, hii team hatujaipea glory na kubeba vikombe. So hii team sahii ina problem. So kitu tunaweza saidia hii team sahii ndio tukumbukwe, itakuwa ni kaa kubeba cup kubaki saa ya shida, unaona? Na tumalize hiyo journey. So juu ni kitu ita last forever. So mi nilikaa chini nikaongelesha, tukasaidiana kufikiria, nikawambia una contract ni Oktoba, hatulipwi. Ile solution poa si kugoma. Hii ni Ingwe.
Kweli.
Ukikosa kucheza game, ama jamaa watakuandika kwa ile inaitagwa kitabu gani ile, watakusahau.
Cha kumbukumbu.
Ati Ingwe peana walkover na uko hapo Kamura. So nikawambia si poa kosa magame za FC na team haina do, ofisi haina do, haina sponsor. Ni well wishers wanatusaidia na mafans na ofisi wenyewe. So ikakuwa ni mimi nika reason hivi. Wacha tupige. Sawa? Wajisukume vile wanaweza. Si tupige tu ndimu, mtu ajiuze kwa game. Kitu imebaki tu hiyo time sahii ni kujiuza tu kwa game.
Kweli.
Juu Ingwe ni club big, unaona?
Kweli.
Ukipiga tu ndimu yako fiti utaonekana. So mi nikawaambia jo, ule mtu anafeel imekuwa ngumu kabisa, unaweza ongea na ofisi, utulie wapi? Utulie mtaa. But hiyo tena pia si solution. Juu unataka ball kuhelp.
Kweli.
So hii sahi tusiachilie hii time, hii team, time hii ya shida. Tupige tu window ya Januari ikifunguliwa, ukipata mahali unaweza vamoose, unaweza ishia. Wale kama mambo itakuwa poa, wale watabaki pia wabaki. Tucheze Ingwe juu ni timu kubwa. Juu mi niko sure hawa wachezaji tumekuwa hapo, mi najua God hatawaachilia, unaona? Juu imekuwa ni time ingine ngumu sana. So hiyo ndio kitu niliona. Mimi kama kapi ni kitu ni poa sana, tunaweza repay hiyo team kuwa faithful hiyo time, tusiwachilie. Juu mi niko sure ni kitu ita last forever.
Kweli.
Na najua mambo itakuwa fiti na wachezaji watafurahia. So ilikuwa ni time ngumu, but nashukuru sana wachezaji kucooperate na tukapiga mandimu na nadhani tukakuwa na performances zingine mzuri sana sana hiyo season.
Giziwe Jada Selo anasema Karamoja Bramwell patia Kamura sweta. Buda Kanjeve?
Kanjeve mi
Lakini zimekupatia jacket ukatupa buda.
Buda jo itabidi naye hapa mi sikujua itakuwa hivi. Nilijua itakuwa mahali ndani lakini iko tu sawa, inapigika.
Buda, weather Russia.
Kitu muhimu na Na wanasikia.
weather Moscow. Kabisa. Kapi, nataka kupatia watu credo hapa. Niko na credo ya kupeana hapa 500 ya kubuy bundles. Kuna watu wanasema hapa we are streaming lakini internet inakwama kwama. Ni bundles zimeisha boss. So wacha nitumie watu bundles. As I send people the bundles hapa, Kapi nataka kuuliza swali.
Yeah.
Gor Mahia Football Club, Mayienga, we ni captain. Juzi tulikuwa na chairman Rachier. Akasema Total number of registered fans wa Gor Mahia ni only 500. Bro, how do you expect to get sponsorship? How do you expect to get money to come into the club when you don't have registered members? 500 kende. Eh?
So hapo question ni?
Question ni, what are you guys doing to recruit fans or members? Because kila club ukienda hata Europe, hizi club ziko build on fan base. Na fan base inakuja from registered members. So how comes ukienda game za Gor na AFC, tuseme Mashemeji Derby, kuna time Nyayo ilikuwa inafunika full, but chair aliconfirm hata AFC nakuja kwako pia wewe, kama ulikuwa umeenda break kidogo kuchukua kajako, nakuja kwako pia 500 registered members peke yake. Ni nini officials wanafaa kudo ili kurecruit more members? Ama hiyo ni swali ya official? We ni captain, we ndio kama voice ya technical bench.
I think hiyo swali ni ngumu kujibu sana, especially kama ni mchezaji. Because most of the time huwa una concentrate na kucheza kwa grao na maslahi pia ya wachezaji. So hiyo inafaa ikuwe challenge sana kwetu kama club. Na wenye inafaa wachukue hiyo challenge ni officials. Inafaa wajiulize, are they doing enough? Are they doing enough kuweka fans wa register into hizo vitu zao? So, 'cause kama unasema watu 500 ndio wako registered, of which I don't think even if it's a quarter of the fan base.
Not even, yani it's 0 point
something. It's something, maybe 0 point.
But kuna jamaa hapa anasema, Gordon Mena. Gordon Mena anasema that's a question for management. Yeah. Yes, I totally understand that it's a question for management, but sisi kama players pia sisi ni stakeholders kwa game na tuko na say. Sure, we need to know where the problems of our team come from. Mi mwenyewe sijui anything about management, but this little I know is that any club to operate in this world, you need a fan base. So sisi pia vile tuko tu hapa, na ndakutupia hii swali pia wewe Kapi. What does AFC Leopards need to do in order to recruit more members? Because Shikanda pia kwa hiyo the same same discussion, Shikanda alisema AFC iko na at least 2000 members, at least. Yonyene. Jibu hiyo swali nikitumaga haka ka credo.
Hiyo swali mi naweza sema ni tricky. Nadhani ndio maana kunakuwaga na elections za club. Nadhani Gor pia wao hufanya election. So nadhani hizo ni vitu administrative sana. Yaani mchezaji hata sidhani naweza kuwa na idea, but nadhani vile niko active kwa club yangu saa hii, niko sure ofisi yetu wako na hiyo ability ya kujua ni nini wanafaa wafanye. So hiyo siwezi guzia sana. Yeah.
Wamulike tu, usiogope bana.
Tumeandikwa kazi.
Haya. Poleni, poleni majamaa, nilikuwa natuma ka credo hapo, so sauti yangu ilikuwa imepotea najua. So siri yenyu ni gani ya kuwin derby? Because for the past three seasons, AFC Leopards has never won a derby against you guys. I'm sure nyi huamkaga hivi mnasikia mnaenda kucheza na Ingwe, sijui hata kaa nyi hutrain. What's your secret on the derby? Because unajua pia hapa kuna derby inapigwa, producer wangu amekaa pale anachukua mapoint, anaangalia ni wapi kumetupwa sana uzito, anaongeza. So pia hapa tuko kwa derby.
I think hatuna secret yoyote 'cause si hutrain like venye si hutrainia, maybe tukienda kuface Chemelil ama tukienda kuface KCB, training ni the same. Maybe kitu maybe inatusaidianga sana ni mental part. Unapata huwa tunakuwa tuko ready. 'Cause unajua derby si tu game yenyu tu mnacheza tu kwa uwanja.
Yeah.
Ni game mnacheza maybe for bragging rights also. 'Cause you can win, you can lose any match, but hiyo ndio match inakuanga important sana for the fans. Yeah, so lazima mentally ukuwe uko sawa. Any provocation au fall into any trap. So naweza sema kitu inasaidianga sana sana si kuanga mentally tuko prepared.
Good stuff. Yeah. Kuna jamaa hapa. Kuna jamaa anaitwa Awino Gordon. Gordon anasema, "Bwana Bram, please don't expose Gor in bad light. And in fact, your show is becoming a threat to new players who would want to join Gor." Buda, kuna kitu nimesema mbaya kweli? Si tunasema tu kweli, because you see, mimi mwenyewe personally nimechezea Gor. So mi na understand whatever is happening pale ndani. Na mimi kama mchezaji and one of the stakeholders kwa game, Whatever is happening, not only in Gor Mahia, na nimesema Gor, nimeleta hapa maplayer wa Tusker, nimeleta hapa maplayer wa Mathare. What is happening to Kenyan football is not right. Maze vile maplayer wanatreatiwa, hata sisi kama mafan tunaiona, na hauwezi expect players wanatreatiwa. Ndio wameisema hapa, hawa ni macaptain, wameisema vile wanatreatiwa. Hauwezi expect wanapitia hizi vitu zote and then sisi tuko pale kwa terraces, sisi ndio watu wa kwanza kuwa castigate. So we are not portraying anyone in bad light, we are just sharing ideas kama mavijana na kama stakeholders wa game so that we find solutions. Problems ziko wapi? Because for us to move forward we need to know where the problems are. Ama vipi, Kapi?
Mi naweza sema sisi hata hatulaumu mtu yoyote ama nini, kulingana na level yetu vile iko. Mi niko sure FC ama timu ya captain mwenzangu Gor, niko sure ma officials wetu wao jaribu kuwork na vile kitu wako nayo na vile wanaweza. So siwezi sema wako na uwezo ati na wanalalia. Mi niko sure ni support pia wapatagi vile inafaa. So sidhani wangekuwa na doo na wakose kutulipa ati mishahara zile fiti. So naweza sema ni process tu polepole. Hizi vitu tunaongea ni zile, yani watu wajue hatupitii vitu fiti, si njia smooth hivyo, but niko sure one day wale wachezaji maybe watakam, wataenjoy.
Kweli kabisa, mazee. So Bob, hatuna ubaya mazee. Hapa tunasema tu vitu vile ziko. Pali vitu zimepigwa pia poa, si ukamigi tunasema, na pali pia tumetia blunder. We are a family, we are a football family and we want the football to grow. So some of these things, if we don't highlight them, if the young players don't know what is happening to our game, that is why saa zingine tuna mix ma legend, tunaleta ma legend pia wanatuambia vitu vile zinafaa zikuwe. So we are all here to grow the game. Kapi?
Yeah.
Ingwe bana, Ingwe. Unajua mpaka nilihama, niliendaga Homeboyz mimi. Mi niko Homeboyz.
Usiachilie team.
Ye?
Usiachilie team ati juu Real imekaa miaka 5 hapo, sijui ni vile sikumbuki ya. Season 5 kawa wafungi Barca bana. Ama fano wa kuhepa, usi lose hope. Niko sure hii nini yetu, hii regime yetu maybe kuanzia hiyo 2017 tangu ni join FC. Naweza kuwa ni mi feel mbaya, si ati huwaga ni kitu fiti ati vile Kapi anasema Muguna. Huwaga ile iwagi game ya kawaida. Hata ukiwa hapo kwa ground na warm tu, yani una feel hiyo ndio game kubwa hapa Kenya. So huwaga ni feeling poa sana wakiwin. Na niko sure ameipata mara mingi sana hiyo feeling juu mi ile poa nimewahi pata ni draw na ni sad sana. Na huwaga inauma na si upashwa sana juu hiyo kitu juu Waluhya manze na followers wa FC. Ile siku tutawashindia hiyo team na tuwapige 4 vile siku fulani hapo wametupiga 4 ama hizo 3.
Isukuti italia kulia.
Isukuti italia kulia. So mi kitu mi huwaambia, wafuate tu timu yao hata kama itashinda kama Kamura hayuko. Hao wachezaji watakuwa ni wa Ingwe na wasiwachilie timu yao, watafurahi hiyo siku. So ni inakuwaga ni kitu inakatiaga, but juu ni ball vile nimekuambia, sikukam FC ati kushinda Gor. Nilikam FC hizo titles tulisikia, hizo zenye FC iliwin. Juu mi nadhaningi jo history poa si ya kuwin derby sana, hiyo ni ya bragging rights. History poa hata huko league zenye tunaonaga kubwa, waga ni vikombe jo. Sijui Man U, sijui Liverpool, sijui nini. Waga waangaliani mara wamefungana, waga ni cup wako nazo za league. So hiyo ndio kitu naweza penda sana. Yeah.
Siku za kina, kulikuwaga na kina Zwang, Zwang walikuwaga FC hiyo time, kulikuwaga na competition fiti sana. I think hiyo time derby pia ilikuwaga inashika moto. Kuna jamaa hapa anaitwa Luvale Team Sindani anasema Gor admin should change membership registrations to be by shouting Gini wasekao. Talking of registration and all these things, kuna elections zinakam za Gor Mahia. I think zitakuwa held in August. What's your take on that as a captain?
I think for me, most of the time huwa sitaki kuwa involved in stuffs like that. Because mi believe wakitaka, wakifeel election inakam, it's anything that inafanyika in Gor Mahia, it's to make the club better than it was. So si tuta sit back na tuta watch mwenye atakuwa elected, then we hope atakuja na new ideas ama atakuja na kitu new. Then club, maybe we just hope that club inaweza grow ikuwe big and bigger. Yeah.
Kuna sponsor alikuja juzi akamwaga maganji, lakini kabla sponsor aingie hivi, Mazee, watu kuchujwa kwa WhatsApp group. Nilikuwa naona kuna best yangu anaitwa Oresdo. Alex Ngare left. Boniface Osano left. Yaani walitolewa na Ngala. Ngala alichuja watu chwa chwa. After 2 days sponsor ameingia. What can you nikupatia out of 10, unaweza rate aje regime ya Rachier out of 10? Sema tu buda, hakuna noma, sema. Kama unampatia ka 3, mpatie tu 3.
Out of 10.
Kama unampatia pia 10, mpatie 10. Because mimi naweza kuambia ukweli bro, eh? As a former Gor Mahia player, I think Rachier amefanya wonders, man. Compared to other chairman, kulikuwa pale na jamaa fulani anaitwa Erastus Okul. Unaweza uliza Kanute. Bro, tulikuwa tunaonaga ball kwa Chapa kwa Viusasa. But ukiniuliza transformation ile ya ile regime old school coming to mtu kama Ador, naweza sema me personally and the way I know this guy, pia amepeana a lot, ametumia resources zake. Kuna time alikuwa anatulipa mpaka na chapa yake. So mimi kama hiyo swali ungekuwa unaniuliza mimi, ningempatia maybe 7. I know he can do better. Has he done better? Yes, he's done better. Ameingia Gor. Rachier akiingia Gor, Gor ilikuwa inakuwa relegated. Unaweza uliza hata Chris. Tulikuwa tunaenda nyasi. Maze saizi Gor inashindaga. Saizi story ya kushinda ligi imetoka. Saizi ni story tu, aso tu story ya kulipa wachezaji, and then I think team itakuwa iko sawa. Ama vipi? Kama ungekuwa na kura ungemrudisha.
Hiyo maybe nita decide nikishakuwa na kura.
Buda.
Yeah.
Kim Modo. Modo amecome after a long battle, mmekuwa mkibadilisha macoach year in year out. Kumekuwa na ule ilikuwa ni Mburundi,
Mrwanda.
Mrwanda, Casa Bongo.
Yeah, Casa Mbungo.
Casa Mbungo.
Yeah.
Kumekuwa na makoch wengi sana FC, mnabadilisha macoach almost on a daily basis maze. Maze Kim ameingia pale akasteer the ship. And for me, if you ask me, I think this season mmemaliza the best position for the last 3 or 4 seasons, hamjakuwa mkimaliza hata top 10.
Yeah.
But Kim ameingia pale, na mimi nilikuwa naambia mtu kama ligi ingeendelea na ishe, FC labda ungekuwa top 3 at least. What do you have to say about your current coach?
Mi naweza sema kwanza ni pleasure na ni kitu fiti sana yani. Ni jamaa tukiwa huko chini Maisa akiwa kapi wa Mathare nilikuwa ball boy magame zake. So una imagine ime turn out to be at the end my coach. Na ni mtu alikuwa role model. Juu tulikuwa tunawaangalia sana. So naweza sema anadu kazi fiti sana na wasaidizi wake hapo Tom Juma na Coach Webo na staff tu yote, juu ukiangalia hiyo time ilikuwa lazima tu mshikane. Kama mngeshikana job ingekuwa fiti. Na nadhani nasema yani ni jamaa pia ni coach anataka kulearn. So anajua wachezaji pia wanataka kulearn. So unaweza imagine ye masomo yake na vile hajaacha ball kitambo. Unaweza imagine vile tumekuwa tukienjoy. So ameleta kitu poa hapo kwa team na ni kitu ikiendelea mzee. Mzee, hiyo derby unataka ishinde. Hata ya mwisho pia anaweza kuambia tumepiga naye gumzo, anasema Alifeel.
Haikuwa rahisi. Si mimi nilikuwa stadio siku, haikuwa rahisi.
So hiyo ni influence ya Coach Modo na wasaidizi wake. So big up coach, respect sana. Yeah.
Buda, kuna time ka video fulani kaliendaga viral. Buda. Oh, sijui mlikuwa mmepigwa sijui timu gani. Nakumbuka hiyo siku ulikuwa umevaa jazi ya white. Na sponsor fulani hapo juu chini. Ukakuja ukasema mastriker watufungii bwana, serikali saidia. Na ni ukweli hiyo time mastriker wenyewe walikuwa wapigi mabao.
Mi naweza sema ukiwa leader jo unapitiaga vitu mob sana na yani ukiwa timu kama FC hivi ama Gor, hizi timu za mafans, ufai ufanye kitu for the likes. Unaona? Hiyo buda utaanguka.
Kweli.
Pale inaenda tu na passion ya game.
Kweli.
Chezea hiyo badge hiyo. Nadhani vitu zinasema huku nje hazitakuumiza. Watu watabonga nini, lakini yeye ana life yake, wewe una life yako, wewe unajua njia yako. So kama ni poa ni poa, kama ni mbaya ni mbaya.
Kweli.
Wanasemaga kazi ikiharibika usingoje kuvutwa. So naweza sema lakini hiyo hai apply kwa ball. Lakini ukiwa hizi timu mbili ucheze for the likes, buda utaumia. So kitu nilikuwa nawaambia, nilikuwa na imagine, hata siku imagine ni kitu inafanyika huko nje.
Itakuwa ni ngori.
Timu zote hata tusiende mbali. Gor vile wamedominate league.
Hiyo timu imekuwa na mastriker, ukienda game unajua huyu striker Huwa na bao.
atafunga.
Sasa nyinyi kama madefender ama watu huku nyuma Mna defend hiyo game ibaki 0-0.
Zika.
Ule mjamaa atafunga. Unaona?
Sawa.
Yani juu hizi timu za mafans mwezi enda kudefend game ishe 0-0. Juu draw za FC hiyo waga lose, hata Muguna anaweza kuambia hapa draw ni kama lose kwa hizi timu mbili. Juu mafano wamesafiri, wametumia do, wanataka warudi na win. So hiyo kitu nilikuwa namaanisha, tukuwa na striker, unaelewa? AFC ilikuwa inapitia time ngumu sana. Games zilikuwa zinaisha 0-0, tukifungwa tunafungwa dakika ya mwisho 1-0. Na ukiangalia huko mbele, yani si poa kutaja majina juu sasa inacheza ball, unaona? Na hakuna mtu alikuwa anafanya kitu mbaya, kitu ilikuwa ni hatukuwa tunafunga.
Kweli.
Juu mtu wa mwisho hiyo time ni Kibonga, mtu wa mwisho alikuwa hapo na tulikuwa na time poa sana, ni Odera. Unaona, mimi nikiwa FC mwenye alikuwa anafunga kila game, unajua Odera na bao, kama si Odera ni Suza. Unaona, mna win game juu unajua watu wana mabao. Na timu kubwa zote world mzima, we angalia Liverpool, Manchester, Chelsea, nini, Real, Barcelona.
Kuna Point man.
Kuna huyo jamaa na bao kila game yani. Asipofunga huyo jamaa, yani afeel pia yeye fit, unaona, na team ita struggle.
Buda, lakini wewe si ni dead ball specialist? Una mabao ngapi kutoka kwa nini dead ball?
Ah, ni vile watu yani napashagwa sana, lakini hiyo ni kitu ilianza kitambo na nikiwa Mathare nimefunga free kick mingi sana na pia kuassist. Team serious inafaa ikuwe team ile serious na wako serious yenyewe wanataka compete for 3 points. Wanafaa kuwe poa sana ma set piece, na ukiangalia Mathare inakuwaga one of the team iko sawa ma set piece.
Kina Kamdu pale.
Ya, lazima wakuwe na jamaa. Huyu jamaa game ikiwa ngumu ata deliver hapa, kuna kitu tu tutapata bao na kona na foul hivyo. Kuna jamaa wa penalty huyo hafai akose. Out of 10.
Kuna jamaa wa penalty kama mimi. Ehe.
So naweza sema tu hapa Ingwe nimefunga kiasi, nimefunga tu free kick mbili hizo season 3. Ni sad sana na vile mi naweza ile kitu naweza peana. So but na mabao nazo mingi zaidi ya 10 Ingwe, ni vile watu watakae kujua juu umekuwa na time mbaya hapo, mnafungwa na Gor, mnamaliza position mbaya, but lazima work hard au vipi? Juu unachezea timu kubwa, so hiyo ilitokaga huko nikiwa tu, ndio maana wananiitaga hivyo dead ball specialist, ni juu tu ya kuwapoa hizo ma set piece za ball imedai.
Iko sawa. Charlie Blackman anasema, "Karamoja Bram, hard questions are for leaders and captains fall under that category. Keep the questions coming." I think kuna mali nilikufinya kaswali kakakuwa ni noma. So
Haina shida.
Muguna, tunafunga show because I think tumeenda over our one hour. So kuna mtu alikuwa anataka nikuulize hii swali ya mwisho. Anasema since unatoka ligi ya Kenya kwenda kwingine, advice unaweza pea KPL or FKF ama football managers ndio wa retain wachezaji kucheza Kenya or kuattract players wazuri kucheza Kenya apart from do, nini ingine yafaa zifanywe?
I think first of all, nitajibu hiyo yenye anasema.
Just as you answer that question, wacha nipatie producer wangu hii credo juu unajua sahii niko na handheld mazee, kuscratch kitu noma, so wacha nipatie producer wangu credo aniscratchie, apatie watu hapo kwa comment section.
Kweli.
Producer man. So nimepeana hapo ka credo, so kutakuwa na producer wangu hapa atakuwa anatuma hiyo credo hapo. Asipotuma mniambie juu unajua pia anaweza sunda, anaweza weka kwa simu yake. Twende.
So first of all ningependa kuanza hiyo yenye anasema natoka. Bado haijakuwa confirmed. Ni kitu bado iko kwa process. Venye nimesema ilikuwa inafaa ni meet chairman leo about my transfer, but amesema tutaonana next time because leo alikuwa kuna meeting. So bado sijatoka hivyo venye watu wanafikiria. Then about our league, kitu naweza sema ya kwanza, most of the time naonanga watu complain maybe Facebook ama kwa internet ama kwa Twitter, like tuna need uwanja, tuna need nini. I think the main problem, the main thing kwa football, watu important ni wachezaji kwanza.
Kweli.
Hiyo ndio kitu ya kwanza. 'Cause mtu hawezi toka Tanzania ama hawezi toka Uganda ama hawezi toka South Africa, anakuja hapa kama we mwenyewe unateswa huku. So lazima mtu aone huu mchezaji anaishi aje maisha yake. Hiyo ndio kitu ita attract mchezaji mwingine kuja huku.
Kweli.
So The main thing inafaa ikuwe wachezaji watunzwe vizuri. Haijalishi kama uko club kubwa ama ndogo, all the players wanafaa waishi maisha poa. Of which football inafaa ikuwe ni kama full time job, si part time.
True.
Yeah. Unapata mtu ametoka hapa, maybe ameenda tena Gikosh tena kuuza manjumu nini.
Mazejo.
Si kitu poa kabisa.
True.
Inafaa ukitoka training una rest.
Unatulia.
Una think about tena training ya
Unaita mtoto anakukanda.
Ama wife.
Ama wife.
So unafaa ukitoka grao una think about training ya kesho. Si ati umetoka tena unatembea tena kwa jua. So the main thing inafaa tuanze nayo first. Let's take care of our players.
True.
Yeah.
Awesome. Princess Nelly Nelson anasema, "I would love to hear Carol aki-interview mtu anaongea Sheng, anawapelekanga mbio na kizungu kama basi ya Mombasa." Buda, unaweza piga interview ya pale Radul live.
Mimi naweza Naweza piga interview na yote.
1 hour straight English. What is your current situation at Gor Mahia? What do you have to say about it?
English iko sawa. English iko sawa.
Alafu kuna jamaa hapa anaitwa Ochiweida. Ochiweida anasema, "Karamoja Bram, mbona hii swali haulizi? Ask Kenneth Muguna the role Kaifa League played in his football development."
By the way, hiyo ni amenikumbusha mbali sana.
Eh?
Amenikumbusha mbali sana. Hiyo ligi imesaidia watu wengi, not only me. Because it was the only league in Kisumu by that time. And nimeicheza nikikumbuka from under 10 to under 18. So ukiangalia nimepata environment poa. Na kitu inaniuma sana ni hiyo ligi ilikuja ika collapse, of which haiko sahi. So na imagine venye hao mavijana wadogo sahii wana come up. Because ukiangalia by that time kulikuwa na system, unatoka under 10, under 12, under 14, under. So kumaanisha ulikuwa una grow step by step as a player. So ime play a big part in my career. Na ningependa ingekuwa hadi sahii at least pia isaidie vijana wengine. But since sasa iko, maybe waangalie kama wanaweza form nyingine, at least pia mavijana wengine wapate hiyo Yeah, hiyo chance.
Hiyo chance. Caro Radul anasema, "Now you can't go back to Zoom bana. This is so good." Oya, so mniambie pale kwa comment mnaonaje? Turudi ile yetu ya "Hello, hello, can you hear me? Can you hear me?" Ama tukuwe tunapiga tu hapa kwa ground? Watu wa Zoom mnipatie hapo fire emoji, fire emoji, watu wa Zoom, watu wa Zoom na watu wa live pia mnipatie fist thumb. Keke Roy anauliza your take on the folding up of Western Stima, which is your former team. What is your take? Wamefold, I think sponsor amejitoa, so team imedie.
I think ni kitu sad. Ni kitu sad sana, not only for me but also for other players. Because ukiangalia we have friends there in Western Stima, maybe uko na rafiki Mathare, uko na rafiki Western Stima, so kitu kama hiyo ikifanyika kwa rafiki yako ni kitu sad. And also again it's my former team, of which it's always part of me hata kama nilishatoka huko. So the situation is not good for those players, and tuna hope maybe wanaweza pata another sponsorship soon before vitu zirudi back to normal. So mi nawaombea tu kama watapata sponsorship again. Na nataka kuwaona kwa ligi venye wamekuwa.
Unajua jamaa anaitwa Mosh?
Namjua kabisa.
Mosh Junior.
Fan mkubwa sana wa Western Stima.
Mosh anasema ask Muguna. Kwanza amesema hiyo question ya Rachier kwa Muguna unampeana. Maze pole joka nimekupeana, but It is what it is.
Ah, iko sawa. Iko sawa.
So anasema ask Muguna time akicheza na Shimonyo walikuwa, jamaa anaitwa Shimonyo. Hiyo ni jina ya huko kwetu huko.
Frederick.
Ingo. Ask Muguna time akicheza na Shimonyo walikuwa na partnership moja wazimu sana pale Stima. Hiyo partnership ndio ilifanya apewe MVP. Alifeelaje Shimonyo alipoacha ball mapema na hiyo chemistry ilikuwa inatoka wapi? I think that is your last take.
Shimonyo nikiingia Western Stima, I think he was one of the most experienced midfielders hapo kwa team. So unajuanga wachezaji wazuri, umejua hawaneedingi time mob sana kuform a partnership. So ilikuwa partnership poa, not only for us but for the team. Because ukiangalia our main, maybe our strong point ilikuwa from the midfield. So tuliform partnership poa. But pia naweza sema ilikuwa sad 'cause Time ya award nilikuwa alone. I wish yeye pia angekuwa hapo maybe kucontest for best midfielder ama MVP, because aliplay a big part also, as the way mi pia niliplay a big part for the team. So, and also about his retirement, I think that one huwezi go into it because mchezaji ndo anajuanga time yenye anafeel. Yeah, mtu anaweza fika 29 akasikia mwili, mwingine anaweza fika 35. So hiyo kuanga decision ya mtu personally.
True.
Na I hope tangu before mtu afikie hiyo decision huwa anakuwa asha consult maybe one or two people around him. So if he decided that angeiacha at that point, mi na respect and I only wish him well in his new chapter.
Good stuff. Buda, tumetoka kwa baridi sana bana. Tunamaliza, usikuwe na wasiwasi.
Uzuri ya kuwa champion. Wanauliza tu
Champion na maswali mingi.
Nitang'ang'ana nikuwe champion niulize maswali pia.
Lazima buda.
Lakini ni fiti.
So kuna mtu na hii ndio itakuwa pia wewe your final take as we wind up. Anasema the second best meanest defense with 17 goals conceded after Ulinzi. Ulinzi I think wali concede 15. Pia Gor I think wali concede pia 17. Hizo season zingine mlikuwa mna concede 48, 39, 38. Wewe kiwewe, unaona Ingwe wanafaa kuimprove wapi? Na Modo unajua na watch, so pia
Sasa unajua hapo umeguza kitu, umesema Modo, Jora alikuwa anataka kusema hiyo ni swali ya coaches.
Lakini wewe ni Kapi, wewe ndio sauti yake sahihi.
Aha, hiyo question jo. Hiyo unajua itakuwa ni kama unaniambia mimi ni sign watu na mimi nimesainiwa. So hiyo question. Na mi kitu naweza sema ni juu hii team ni ya mafans. Wakuwe tu hopeful na wakuwe na faith na team na job inafanywa na coach Modo na wenzake. Na results zitakam, performance zile waga wanataka zitakam. Na maybe league itakam pia. Yeah, very soon. Yeah.
So hiyo ndio parting shot yako?
Alafu pia msisahau jo,
Parting shot, tupe parting shot, tupe parting shot sasa.
Siwezi taka hii show iishe kama jo kuna former captain wetu jo. Ni sad sana ati hauoni bana ulikuwa unacheza ndimu. Yani regardless ya kitu ilifanyika, tumsaidieni jo vile tunaweza. Ni kunoma, najua situation, watu wako majob, ma pay cut, manini. But tumsaidie tu vile tunaweza, itakuwa fiti sana juu ni mmoja wetu. So hata kama bado haiko Ingwe, so unaweza, itakuwa fiti sana akirudi fit yani, na nashukuru wale wanamsaidia. So
Kulikuwa na statement kutoka kwa, kulikuwa kutoka Buda. Ingwe wametuma.
Ingwe kila kitu Buda.
Ingwe wametuma ile kitu ni
Vitu mbani za Ingwe bana.
Chundo.
Uliniita hapa uenjoy Ingwe.
Ingwe wametuma mtu.
Yani haiwezi kuwa Gor. Haiwezi kuwa Gor.
Washemeji Ehe, so ulikuwa unasema story ya Kapi, eh.
Chui, hiyo ni chui.
Kapi jo, watu tumsaidie, ni story sad sana. Mi ilinitouch na ni akiweza saidika jo apone, itakuwa fiti, tusimwachilie. Juu niko sure mafana atakao tupasha wanapenda wachezaji.
Mbaya.
So tusaidieni mato.
Mbaya.
Yeah. Yeah.
Safi jo, ati Bram ongeza kama 20 more minutes. Princess Nelly Nelson, Peruz Muyuka, Kachui anasema Kachui kamepita hapo Manyu. Nur Abdi anasema live show iko sawa. Buda, hapo ndio nini yangu imeishia sasa. But kabla tumalize, ama kuna kitu nataka kuongeza Kapi? Kuna kitu umesahau, kuna kitu inakufinya? Unaona kuna mtu hapa amesema shoe game imeiva. Eh? Ni yako ama ni yangu ama ni zetu wote ama ni yenyu?
Asante, asante.
Eh?
Asante, tunazivaa tu tutembee.
Wachezaji mna kitu. Eh? Ehe, kuna kitu inakufinya unataka kuambia watu because comment section hapo iko lit mbaya sana. Kapi, uko kwa Facebook kweli? Sijakuona kwa social media, nimetakuta kwa Instagram. Kuna watu wanaulizia kwani huyu Kapi yuko Instagram? AFC Leopards mzima. Hatukupati bana. Tukiweka @Kamu inaleta vitu zingine.
Nimejificha kidogo. Sababu ukiangalia kuna hii ni time ngumu kwa kila mtu, si kwa mafootballer tu. So kitu unaweza enda nayo hapo media kusema ni kama yani naweza sema ni kuweka tu story ya vitu zibaki sawa, watu kitu tu niliweka ni watu wafuate guidelines na hizo precautions zote.
Yeah.
So juu mi life yangu ni all about football. Na familia yangu mi hupenda kuiweka private jo, juu si unaelewa manze.
Kabisa bro.
Yeah, tuko industry ingine noma sana. So hiyo siwezi ongelea sana, but Niko kwa mtandao, mtu akinitaka anaweza nipata tu kwa inbox. Yeah.
Ala, umesema wa slide. Buda, kuna mtu hapa anaitwa Salim Abdalla anasema gotea hawa watu wangu Kamura and Muguna. Alafu Alex Ngare anasema Muguna ako na brand ya face mask KM10. Mbona hujatupeleka na rada buda? Ama ni yako personal?
Hiyo niliweka kitambo sana, but idea yangu ya kuanza hiyo brand yangu, nilikuwa nataka ni go back into business. 'Cause mi ni mtu nimelelewa na business. My mom was a business lady and my dad also ni mtu hardworking. So mi hupendanga business pia apart from football. And niliona the only best thing naweza fanya na football, of which naweza ileta into business, ni kujibrand, of which nimeanza hiyo KM10. But idea ikukuwa ya kuweka mask, but ukiangalia at that moment maybe nilisema let me test it with mask first. But ni kitu, ni project nataka ikuwe bigger na nimeiona with mask, at least ime bring in a good nini, Good response.
response.
Na nashukuru mafans sana 'cause venye walitokezea. I think the best thing about Gor Mahia fans is that when you want to do something, maybe as a player ama as a fan, they're always there to support. So walini support. Ukiangalia like the first batch of mask zilienda zote. Yeah, nikatoa tena zingine pia zikaenda zote. So ilikuwa good response to me and
Mbona mi sina?
Nawashukuru sana. Yako utapata. Yako utapata soon.
Hata mi sina.
Ii bana.
Hajanipa.
Bana. But ni fiti players wakitake initiatives kama hizi. Leo pia nimeona Zwang pia ameanzisha yake hapo, nimeona hapo Team Wanga. So it's good when players come up with such initiatives.
Yeah, niliona.
Na sisi kama wadau, sisi kama mafans, mkiona vitu kama hizi leteni, tutabuy. Because I'd rather buy and promote you than wait for you to come and knock on my door uniombe rent. Una get?
Yeah, true, true.
So mkiona initiative kama hizi Kapi, leteni maze, si tutabuy. Kitu yote ya mchezaji, watu wako hapo wana watch. Mkiona Kapi amekuja na kitu, majamaa tusupportini na tu wainue hawa wachezaji. So kuna kitu moja tu hapa ningetaka kusema as I close the show. Kuna coaches wa Bandari anaitwa Ken Odhiambo. Yeah? Ken Odhiambo alini approach akaniambia sister yake amekuwa nominated for a very prestigious award inaitwa Epic Awards 2020. Nataka tu niisome mbio mbio alafu tufunge show. Odem anaitwa Isabella Gaha Namodi. Ako based in the DRC. So amekuwa nominated kwa Human Success category. Ukienda pale kwa www.epic.ie.edu, alafu una scroll down to the vote now button, choose one candidate per category on the voting page, and then under human story select Isabella Gaha Namodi, then move down to the arrow button, press finish, alafu utakuwa umemaliza. Hiyo flyer ndakuwa naishare, ndaishare kwa page yangu, ndaishare kwa my Instagram, ndaishare kwa Twitter. So ukikutana na hiyo flyer mali yoyote mazee, kama wewe ni mtu unajiita best ya mine, kama wewe ni team Tuchapiane, tafadhali chukua hiyo flyer, just share, mobilize with your friends, because unajua siku hizi social media ndio inatupatia hizi mavitu. Unaona Kenyans on Twitter, vitu kama hizo. So huu ni demu wetu, huu ni demu wa mtaa, ni demu wa best, ni demu wa coaches pale Bandari. So let's support her, tumsaidie kubring hii award home. Ukiona pale kwa page ndaipost after the show, please kindly just share, mobilize, ask your friends to also vote for Isabella Gaha Namodi. Kuna swali? Hakuna swali. Ish Njenga, tumekuona. Karamoja Bramwell, wageni wanasema wanaenda. So Ish Njenga, pia we happy birthday to you and may you live to see many more. Na Shipae NS ndio, I hope ulipata tisho yako. See you guys on Sunday for another show. Kama unataka turudi kwa Zoom, nitumie tu inbox pale uniambie. Kama unataka tubaki live, tabaki tu live ama vipi? Peace out. Thanks.
Hey, hii baridi hapa si mchezo.
Baridi hii nayo ni siku ingine.